Watoto watatu wa familia moja wamepoteza maisha na wengine wanane kunusurika akiwemo mtoto mchanga wa siku 5 katika ajali ya moto iliyotokea eneo la Olmatejoo jijini Arusha. Chanzo cha moto huo kinatajwa kuwa ni kompyuta mpakato laptop iliyokuwa imechomekwa kwenye soketi ya umeme kushika moto na kuunguza kochi na kusababisha vifo vya watoto hao. Katika tukio hilo, watu wengine wanane wanaendelea kupatiwa matibabu katika Hospitali ya Rufaa Mount Meru jijini Arusha. Akizungumza na Mwananchi Digital, Kaimu Kamanda wa Jeshi la Zima Moto na Uokoaji mkoani Arusha, Jeradi Nonkwe, amesema tukio hilo limetokea leo Jumamosi Juni 22 mwaka 2024 saa 11 alfajiri, ambapo amesema chanzo cha vifo hivyo ni watoto hao kuishiwa nguvu baada ya kumeza moshi uliotokana na kompyuta hiyo kushika moto.
Naitwa Mohamed Haruni Musa. Mimi ni mwanafamilia wa hapa katika hii tukio la leo. Mimi nilikuwa nimelala chumba cha nje. By the time asubuhi saa 12 kasoro, saa 12 kasoro au saa 11 na nusu nilisikia kelele, kakaangu akiwa ananiita kwa nguvu akiwa anataka msaada. Mimi nikafungua mlango, baada ya kutoka ndo nakutana na moshi mkubwa. Kwa hiyo bahati nzuri nafika hivi, kuna majirani wengine walishakuja kwa nje, katika purukushani nikajaribu kufungua geti, wakasukuma na wenyewe kufuli likavunjika, ikawa ndio msaada mzuri zaidi. Kwa hiyo tulikuwa tunapambana kwa ajili ya kuvunja madirisha ili tupate namna nzuri ya kuwatoa waliokuwa ndani, lakini muda huo watu walikuwa wameshachoka, lakini tukafanikiwa, tumevunja madirisha kwa mikono, mwenye jiwe mwenye nini, lakini baadaye ikatokea mtu akaja na nyundo na shoka, tukavunja, likavunjika dirisha moja la upande kule kwa mama, ndio tukaingia. Nilianza na kutoa.